Katika sehemu ya tatu, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tulikuwa tumeishia pale ambapo Flora alikuwa ameelekea nyumbani kwa mpenzi wake ambaye ni Jacob. Lakini sasa kitu ambacho Flora aliweza kukiona pale nyumbani kwa Jacob, aliweza kumfumania Jacob akiwa na mwanamke mwingine. Kiukweli Flora kuweza kuamini kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale, na akijikuta akiwa kwenye hali mbaya sana. Basi hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Inatosha Raisi. Basi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya nne. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Usisahau mwandishi wa simulizi hii anaitwa Steven Zakaria. Na vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza kuingia hapa, usiache kubonyeza neno subscribe hapo na usiache kubonyeza alama ya kengele. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Karibu sana. Jacobo, ina maana hivi ndivyo ambavyo ulivyokuwa umepangia kunifanya? Hivi ndivyo ambavyo ulivyokuwa unasema kwamba unanipenda? Nimekukosea nini Jacobo? Ina maana huoni thamani ya upendo wangu mpaka umeamua kuchukua maamuzi ya namna hii? Flora aliongea huku akilia. Wakati huo Jacobo yeye alikuwa hajui ni kitu gani ambacho anaweza kufanya. Alikuwa hajui aweze kujitoa vipi katika lile jambo ambalo lilikuwa limetokea. Inaonyesha umenisubiri kwa muda mrefu sana, eh? Ansi aliongea baada ya kufika pale ambapo alipokuwa amepanga kukutana na Mohamed, na wakati huo Mohamed alikuwa ameshafika eneo husika. Hapana, mimi mwenyewe nimekuja hapa muda sio mrefu sana na hakuna kilichoharibika ndugu yangu, haujachelewa sana. Mohamed aliongea, na baada ya hapo Ansi alikaa kwenye kiti. Walianza kupitia ile mikataba na walikuwa wakishirikiana kati ya kampuni ya Hans na ile hoteli ya Mohamed ambayo ilikuwa inapokea watu kutokea sehemu mbalimbali. Baada ya Hans kupitia ule mkataba na kuridhishwa nao, alisaini hivyo hivyo upande wa Mohamed, naye alisaini mkataba ule. Baada ya kusaini, maongezi yalichukua nafasi yake, na kiukweli maongezi yale yalikuwa yakihusu biashara. Upande wa Flora, yeye aliendelea kulalamika kusalitiwa na Jacobo. Wakati Flora akiendelea kulalamika mbele ya Jacobo, simu yake ilianza kuita na alikuwa akipiga wakati huo alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Rafiki yake na Flora alikuwa akifahamika kwa jina la Salma. Lakini Flora hakuweza kupokea simu ile. Alibaki tu akiangalia simu ile. Alikuwa kwenye mawazo mazito sana Flora. Nashukuru sana Jacobo. Nashukuru kwa ulionifanyia. Flora aliongea na baada ya hapo alielekea kwenye gari yake. Kisha aliondoka katika eneo hilo kwa kasi sana. Kiukweli Flora alikuwa amepagawa na kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Alikuwa akimpenda sana Jacobo, na ukiangalia Jacobo kwa wakati huo alikuwa ameshamsaliti. Yaani kiukweli mpenzi msikilizaji, hata kama ingekuwa imetokea kwenye upande wako, mtu ambaye ulikuwa unampenda sana, lakini mambo yanakuja kutokea kama hivyo, yani ulikuwa unataka kumsurprise kwenda kumwangalia, lakini mwisho wa siku unakutana na kitu kama hicho. Kiukweli ilikuwa imempagawisha sana Flora. Yaani Flora alikuwa na mawazo sana. Flora alikuwa akiwaza sana kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Yaani kiukweli, yani Flora akaona bora siweze kuelekea nyumbani kwao kwanza. Moja kwa moja alielekea baa ili aweze kwenda kutuliza akili yake. Flora yeye alikuwa akiamini kwamba pombe inaweza kutuliza kile kitu ambacho alichokuwa akikifikiria. Basi moja kwa moja alielekea pale baa na kuagiza bia za kutosha. Baada ya muda kidogo kupita, bia zile ziliweza kuletwa pale Na bila kuchelewa Flora alianza kuzifakamia bia zile. Alikuwa akijilaumu sana kwa nini aliweza kumkabidhi moyo mtu ambaye amekuja kumsaliti siku za usoni. Muda nao ulikuwa ukizidi kusogea na usiku uliweza kuingia. Wakati huo Flora bado aliendelea kunywa bia zake. Flora kwa muda huo alikuwa amekunywa bia za kutosha sana, ila hakuendelea kuacha kunywa bia zile. Alikuwa hajali chochote kile. Flora alikuwa amevurugwa kweli kweli. Basi baada ya kumaliza bia ambazo alizokuwa ameziagiza, alianza kuondoka pale ndani ya baa ile kuelekea sehemu ambapo alipokuwa ameacha gari yake. Baada ya kuingia kwenye gari, Flora alianza safari ya kurudi nyumbani kwao. Alikuwa amelewa chakari binti huyo. Alikuwa ni binti mzuri, lakini kiukweli mapenzi yalikuwa yanamtesa. Flora alikuwa akiendesha gari lile kwa mwendo wa kasi sana. Yaani japokuwa alikuwa amelewa, lakini kiukweli hakuacha kuendesha gari lile kwa mwendo ambao ulikuwa ni wa hatari sana kwake. Yote hayo Flora alikuwa akiyafanya kwa sababu ya maumivu ambayo aliyokuwa ameyapata. Na wahenga wa kukosea walivyokuwa wakisema kwamba mapenzi yanauma sana. Na licha ya Flora kuwa sio mnywaji, lakini kwa siku hiyo alikuwa amekunywa bia nyingi sana. Wakati Flora sasa akiwa kwenye gari yake na bado alikuwa akiendesha kwa kasi sana, alikuwa anakatisha kwenye kona moja hivi ya barabara ambayo alikuwa akipita kwa wakati huo. Lakini sasa wakati Flora alipokuwa anataka kukata kona ile, na ukicheki alikuwa amelewa na mwendo wake ulikuwa ni wa kasi sana, alijikuta akiparamia mti ambao ulikuwa pale pembezoni mwa barabara. Ilikuwa ni ajali mbaya sana kwa Flora na kupelekea Flora kuumia vibaya sana. Pale pale Flora aliweza kupoteza fahamu. Hakukuwa na mtu ambaye angekuja pale na kumpatia msaada kwa wakati huo. Sasa Mr. Mohamed, tumeongea mambo mengi sana na usiku ndio hivi sasa umeshaingia. Naona ni bora nirudi nyumbani sasa. Upande wa Hans alikuwa akizungumza maneno hayo. Ni kweli kabisa, tutaendelea kuwasiliana kaka. Okay, hakuna tatizo kaka Mohamed. Kila kitu kitaenda sawa tu na tutafikia malengo yetu. Hans aliongea, na baada ya hapo kila mmoja alielekea kwenye gari yake, kisha wakaanza safari ya kuelekea majumbani kwao. Nesi, kuna kitu kama hakipo sawa. Mbona kama nina wasiwasi moyoni mwangu? Sijui kuna nini. Hans alijikuta akiongea na alikuwa akiendelea kuendesha gari yake. Baba Flora aliondoka hapa muda mrefu na mpaka sasa hajarudi. Muda umekwenda sana. Mamake na Flora alikuwa akiongea na mume wake. Nisikilize mke wangu. Unajua wa watoto wa siku hizi ni hatari tupu. Yaani mtoto anafanya vile ambavyo anavyojisikia. Aliondoka na gari yangu na mpaka sasa hajarudi. Wewe unataka mimi nifanye kitu gani sasa? Baba yake na Flora alizungumza. Ila tambua mume wangu, Flora hana tabia za kuchelewa mpaka muda huu. Huenda atakuwa amekutana na tatizo huko alipokwenda. Alizungumza mama yake na Flora. Hebu jaribu kumpigia simu usikie yupo wapi sasa hivi. Baba yake na Flora aliongea, na mama yake na Flora aliweza kutoa simu yake ili aweze kumpigia Flora. Simu ile ilikuwa ikiita tu, lakini ilikuwa haipokelewi. Flora yeye wakati huo alikuwa tayari ameshapoteza fahamu na damu zilikuwa zikitoka katika mwili wake. Apokee simu, aliongea mama yake na Flora. Hebu jaribu kumpigia rafiki yake usikie atakwambia nini. Aliongea baba yake na Flora, na mama yake na Flora aliamua kuchukua simu yake na kumpigia tena rafiki yake ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Salma. Simu ya Salma ilianza kuita na hatimaye Salma alipokea simu ile. Salma, Flora yupo huko? Mama Flora aliongea baada ya kupokelewa simu yake. Hapana mama, kuna muda nilimpigia simu ila hakupokea.
Kwa hiyo sijui yupo wapi. Salma alimjibu mama yake na Flora. Mungu wangu, yupo wapi huyu mtoto? Mbona analeta mambo ya ajabu hivi? Alizungumza mama yake na Flora, na alionyesha kabisa kama alikuwa amechanganyikiwa. Kama tunavyojua kwamba wamama huwa wanapenda sana watoto wao, na mama yake na Flora alikuwa akimpenda sana binti yake. Yaani alikuwa akimchukulia kama yeye ndio kila kitu katika maisha yake. Alikuwa akimpenda sana. Kwa hiyo taarifa za mwanae kutokuonekana kwa wakati huo kiukweli zilikuwa zinamchanganya sana mama yake na Flora. Tunafanyaje sasa? Mbona hii imeshakuwa hatari? Aliongea baba yake na Flora. Mimi siwezi kulala bila kumuona mwanangu na kwenda kumtafuta usiku huu. Aliongea mama yake na Flora, na hakuwa na mzana kile kitu ambacho alichokuwa amekipanga. Nisikilize mke wangu, kwa sasa hivi Flora ni mtu mzima na amekuwa, hakuna haja ya kuhangaika usiku huu. Utakuwa unapoteza nguvu zako bure tu. Babake na Flora yeye wala hakuwa na wasiwasi. Alikuwa akiamini kwamba Flora atarejea muda wowote ule. Siwezi kulala mimi, naondoka sasa hivi, aliongea mama yake na Flora. Na baada ya hapo alitoka nje, na babake na Flora kuona hivyo aliamua kumfuata mke wake. Asingeweza kuruhusu mke wake aondoke peke yake. Basi walitoka pale na walielekea polisi kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa waweze kufahamu ni wapi alipokuwepo Flora kwa wakati ule. Ilikuwa ni usiku sana. Mama Flora na baba Flora waliweza kufika kituo cha polisi na kuanza kutoa maelekezo ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Kwa upande wa Hansi, yeye alikuwa akielekea nyumbani kwake. Lakini wakati yupo njiani, alishtuka sana baada ya kuona gari likiwa limegonga mti, na gari lile lilikuwa pembezoni mwa barabara. Gari lilikuwa limeharibika vibaya sana. Hansi alisimamisha gari lake, kisha akashuka pale na haraka alianza kuelekea kule ambapo lilipokuwa gari lile. Alitaka kujua ni nani ambaye alikuwepo ndani ya gari lile, na kulikuwa na mtu kweli. Maskini Hansi alipokuwa amesogea pale kuchungulia ndani, alijikuta akiamaki sana baada ya kumuona mtu ambaye alikuwa akimfahamu. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba hapo ni mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Najua utakuwa na hamu sana kutaka kujua nini ambacho kiliendelea hapo. Je, Hansi amemwona nani katika ajali ile, na kama ni Flora atafanya nini? Kama tunavyojua kwamba Hansi ametokea kumpenda sana Flora. Je, atafanya nini baada ya kugundua kwamba yule ambaye amepata ajali ni Flora? Basi usiache kufuatilia simulizi hii ambayo itakuwa inakuja hapa kila siku ndani ya chaneli yako hii ya Simulizi Arena. Unachotakiwa kukifanya hapo ni kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Niseme shukrani sana kwa kuwa nami katika simulizi hii katika sehemu hii ya 4. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena katika sehemu ya 5 ya simulizi hii.